Biashara ni Byron Abuli. Familia kadhaa katika mtaa wa Kangemi jijini Nairobi zimeachwa kwenye kibaridi baada ya nyumba zao kubomolewa. Familia hizo zinadai kuwa ubomozi huo ulitekelezwa na wahuni waliokodishwa na aliyekuwa mbunge wa Mathare Stephen Kariuki. Polisi baadaye walimkamata mbunge huyo na kumpeleka katika kituo cha polisi cha Kangemi kabla ya kumhamisha sehemu isiyojulikana.
Familia kadhaa katika kitongoji duni cha Kangemi jijini Nairobi zilipigwa na butwa baada ya nyumba zao kubomolewa leo asubuhi na watu wasiojulikana.
Wengine wakakuja kukuja, ndio tumeona vile wanapangua, wamepangua, ndio tumeona vile sasa polisi imeingia. Kuingia polisi ndio wametoatoa hao watu. Hatujui usiku wa leo utakuwaje.
Jana kutoka kazi kukuja, nikakuta nyumba zimebomolewa. Nikauliza caretaker, mbona hamkuniambia hata tu nitoe vitu za maana peke yake? TV yangu imepotea 43 inch, gas, red, ufa. Na niko na mtoto mdogo na sikupewa notice. So nashindwa nianzie wapi saa hii nimalizie wapi.
Kanisa moja pia lilibomolewa wakati wa purukushani hiyo. Wakazi walioathirika wanadai kuwa ubomozi huo ulitekelezwa na watu waliokodishwa na aliyekuwa mbunge wa Mathare Stephen Kariuki. Wanamshutumu mbunge huyo wa zamani kwa kupanga njama ya kunyakua ardhi hiyo.
Yule ambaye alikuwa anamiliki hiyo shamba akiwa anaitwa Mzee Dhande. Kwa hiyo na wakati huo sisi hatukuwa tumejua Wanjiru. Sisi tulikuwa tumejua huyo kwa vile title deed ilikuwa inasema Francis Dhande, haikuwa inasema Wanjiru. Kwa hivyo tumeshindwa Wanjiru ametokea wapi?
Alikuja Margaret Wanjiru Bishop, amekuja hapa na kikosi. Kikosi hiki kimebomoa hapa, na wakibomoa wana dispute yao ya mambo ya shamba ya kijamii. Lakini sisi tulifanya ununuzi hapa mapema na baadhi ya, na kwa sehemu ya mzee ambaye alikuwa mwenye shamba hili. So mambo ya dispute sisi hatukuingia ndani. Sisi tuna haki yetu kwa sababu tuna makaratasi yetu. Tukaona sio halali sisi tubomolewe mahali hapa.
Kwamba shamba tuinunua illegally, na kama anataka kutoa kwa sababu tuko na document, akuje na familia yote, both familia zote akina Zande, watuambie mahali gani wanataka watupeleke, maana shamba sisi tulinunua na hawezi wakatuvurusha. Na tena hivi karibuni anataka ukubwa wa gavana hapa Nairobi. So kama hii ni njia anatumia hapa Kangemi, this is not the way.
Mbunge huyo tayari ameshakamatwa kuhusiana na kisa hicho, huku familia hizo zikidai kwamba zimeishi katika sehemu hiyo kwa miaka 15 iliyopita.
Muda wa miaka hizo 15 na tulinunua, sio ya kwamba tumekomboa, hapana. Na tumeona uchungu kwa sababu watu wamekuja wameanza kubomoa manyumba, wameingilia hata na kanisa, na kanisa sisi hatujakuwa watu wa attendance, tumenunua mahali hapa.